Msikilizaji, katika hatua ya kuweza kutamatisha sehemu ambayo namna hiyo ni Good Morning Africa. Katika hatua ya kuweza kutamatisha katika sehemu ya Good Morning Africa, sasa hivi ni wakati ambapo tunaenda moja kwa moja kuweza kupokea naitwa namna gani, CHUMA HUNOA CHUMA. Tunaenda kutamatisha, basi tunapokea sehemu ya CHUMA HUNOA CHUMA. Sehemu ya CHUMA HUNOA CHUMA nimeitafakari kwa kina, nikaangalia kwa kina kwa macho yangu ya ndani. Katika hiyo kuna ile kitu ambacho kinaitwa crab mentality. Kuna ile crab kinaitwa crab mentality. Sijui kama unafahamu kuna kitu ambacho kinaitwa crab mentality. Yani if I can't have it, neither can you. Ile crab mentality ni kitu ambacho ni kibaya sana kwenye ulimwengu ambao tunaishi ndani. Kitu ambacho kinaitwa crab mentality ni kitu ambacho ni kibaya sana. Bora tukose wote. Hujai sikia mtu anasema bora tulikosa wote. Ukisikia mtu akisema bora tulikosa wote, huyo mtu ako na kitu ambacho kinaitwa crab mentality. Moja kati ya njia rahisi ya kuwakamata kwa kasi kwa ajili ya kitoweo ni kwa kutumia boksi au ndoo iliyo wazi kwa juu. Wakati ambapo una ile ndoo ya wazi ambayo iko wazi kwa juu, ili uweze kuwakamata kwa njia rahisi wale ambao unaweza kuwafahamu wakiwa katika maeneo ya magharibi mwa taifa la Kenya, maeneo yale ya katikati mwa Tanzania, kuna kumbe kumbe, vitu kama vile. Hasa huyu kumbe kumbe, ili uweze kumkamata lazima uweze kuwa na ile ndoo ambayo upande wa juu iko wazi, ndio uweze kukamata wale kumbe kumbe. Moja kati ya njia rahisi ya kuwakamata kaa kwa ajili ya kitoweo, ile inaitwa kaa. Taifa la Kenya wanaita kumbe kumbe, lakini Tanzania wanasema kwamba kuwakamata wale kaa kule Tanzania kule wale kaa kwa ajili ya kitoweo, na huo ni wazuri sana kwenye kitoweo jamani, huo ni wazuri sana. Yaani ukipata kaa na uweze kumtumia kama kitoweo, ni wazuri sana jamani. Sasa wewe ili uweze kuwakamata lazima ukuwe na ile box ambayo upande wa juu iko wazi, na vile vile ndoo ama iliyo wazi upande wa juu. Sijui kama unanipata jamani. Sasa ambapo kaa huanza kuingia mmoja mmoja mpaka boksi ndoo inajaa, kisha hufunikwa. Alafu baadaye inafunikwa tu namna hiyo. Swali ni je, kama boksi na ndoo iko wazi, kwa nini kaa hawawezi tena kutoka na kuepuka kukamatwa? Yaani ndoo kama namna iko wazi, mbona wasiweze kutoka tena? Wakishaingia pale ndani huwa hawatoki. Yeah? Swali sasa nauliza je, sasa wakati wakiwa wako pale ndani, yeah? Mbona wasitoke kwa kuepuka kukamatwa? Kaa angeweza kirahisi kutoka nje ya ndoo boksi ama kwenye boksi, lakini kitu kinachomkwamisha ni akili za kaa wenzake. Wale kaa wenzake vile wako ndani pia ule kumbe kumbe, acha nitumie lugha ya kule Kenya kwamba ule kumbe kumbe huwa hatoki ndani kwa sababu anasema si tuko wengi, tuko ndani. Tuko ndani, tuko wengi. Yeah? Yaani kwa sababu wamekamatwa na yeye, badala katika akili zake aone kwamba hapa tumenaswa, aondoke, anasema hapana, tuko wengi. Yaani wakati kaa mmoja anapojaribu kujikokota ili kutoka nje ya ndoo, kaa wengine humvuta kwa makucha yao na kumrudisha ndani. Ndani kule ndani ya box, wanamrudisha ndani ya ndoo kule, wanamrudisha kwa sababu mwisho hakuna anayetoka, wote huishia kukamatwa baada ya ndoo ama kufunikwa. Yule kaa, ule kumbe kumbe huwa hatoki, na akitaka kutoka basi mwingine anamvuruta, basi wanabaki wanakaa pale ndani wote. Katika maisha yetu siku hizi, msikilizaji, katika maisha yetu ya kila siku, watu wenye akili mawazo kama ya kaa wako wengi sana. Watu wenye wako na mawazo kama ya kumbe kumbe wako wengi sana. Alaki msimu, sio matusi, kwamba sio matusi, kwamba watu ambao wako na akili kama za kaa, akili kama za kumbe kumbe, na sio matusi, wako wengi sana. Umeshawahi kusikia kauli ya bora tuko wengi, bora tuko wengi, bora tukose wote, tuko wengi tu, bora tukose, bora tulikosa wote. Yani inatokea deal ya fursa ambayo mtu fulani katikati yenu anaimudu vizuri. Baadaye umpatie through pass aende afanikiwe. Baadaye umseme kwamba hey, bwana mimi nataka uende ufanikiwe kwa hii deal, mimi naona uende kufanikiwa kwa hii deal, ninakuunganisha. Unasema nikimwambia bwana atakuja kunishinda. Afadhali mtu mwingine achukue, lakini si huyu. Afadhali mtu wa pembeni apate hiyo deal, lakini sio wewe.
Sio yeye. Lakini anawekewa vikwazo na pingamizi ili tu asipate nafasi ya kuchukua fursa hiyo. Hao ni watu wenye ile inaitwanga kile kitu ambacho kinaitwa crab mentality. Ile crab mentality, yani akili zake ni crab mentality. Kila mahali katika maisha yetu, aidha makazini, kwenye biashara ama shuleni, unataka kuanzisha labda biashara fulani, unataka kuanzisha labda taasisi fulani, masuala fulani, alafu unakataa kumshirikisha mtu. Unaona kwamba akifaulu, yani unasema bora tu akose tukose wote. Yani hiyo crab mentality. Watu wenye crab mentality wako wengi sana na huwa hawafiki mbali. Hivyo ni muhimu, ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwanza mimi na wewe tuwe na wa kwanza kubadilisha mitazamo na mawazo juu ya wengine. Ni muhimu sana wewe na mwenzako uweze kubadilisha mtazamo kwamba inapotokea nafasi ama fursa kwenye eneo fulani ambapo unajua una uwezo unao, lakini kuna mtu mwingine ana uwezo zaidi yako, mpatie through pass. Mpatie through pass, mpigie simu, mwambie bwana, kuna deal imetokezea mahali na ninaona hiyo deal wewe ndio uko kwa position ya kufunga hiyo bao, chukua hiyo nafasi. Kwamba inapotokea nafasi, fursa ambayo hauna uwezo wa kuweza kufanya, basi na unajua kuna mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi, mbona usiweze kumpigia simu kumwambia bwana, kuna nafasi hii ambayo imetokea na wewe ndio unaweza kuifanya? Kwa nini akifanikiwa anaweza hata ikawa faida kwa wengine? Moja kwa moja inaweza kuwa kwa faida kwako ama kwa watu wengine. Ushawahi kukutana na watu wa namna hii? Ndio swali ambalo nakuuliza siku ya leo. Ushawahi kukutana na watu wa namna hii? Watu ambao wana ile kitu ambayo inaitwa crab mentality. Afadhali mkose wote ama afadhali mtu mwingine aweze kupata, lakini sio wewe. Wako wengi tu. Wachunguze kwenye mazingira ambapo uko ndani na mazingira, utakutana na wale watu ambao wako na ile inaitwa crab mentality. If I can't have it, neither can you. Bora tukose wote. Ndio swala ambalo hivi leo kwenye Chuma Hunoa Chuma ndio kitu ambacho namna hiyo tumeweza kukiangazia kwa siku ya leo. Ningependa tu kukueleza kwamba kukataliwa sio ukomo wa ndoto zako, sio kiashirio kwamba ndoto yako haiwezekani tena. Pengine wapo labda upo labda sehemu ambayo haifai, badilisha. Unaona kwenye mchezo wa mpira utapata kuna mtu ambaye alikuwa anapiga namba 7, anapoona kwamba amebanwa sana anaenda upande wa namba 11, anapoona anabanwa anarudi katikati, anapoona anabanwa anarudi nyuma kidogo kuwazubaisha baada, ala pembezoni, alafu baadaye anachipuza na anafunga bao. Hata katika malengo na shughuli zako za kila siku kwenye maisha utakutana na vizingiti katika kama wale madefender ambao wanakuja wanachukua sehemu ambayo wewe ulikuwa unataka kuchukulia ule mpira uende ukaufunge, ama ukaenda ukatoa cross alafu yule ambaye kwenye position akaweza kufunga. Hata katika kufuatilia ndoto zako maishani lazima utakutana na watu ambao ni wapinga maono, wapinga wale ambao wako katika nafasi ya kuweza kuzuia kabisa lisifanyike. Wanakuwa ni madefender ambao watatoa hata kiatu, watainua kiatu, refari asipoona watakuvunja mguu ili tu usiweze kufaulu kufikia kwenye ile hatima ya kuweza kufunga lile bao. Wako wengi sana. Lazima uweze kuwa yule mchezaji ambaye anatumia akili vile vile na kujua hapa ni wakati wa kuweza kuondoka kwenye eneo hili, nikapigie upande wa kushoto. Upande wa kushoto ukikataa, nakuja upande wa katikati. Katikati kataa, narudi nyuma kidogo. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha. Iwapo wachezaji wa mpira wanafunzwa na mkufunzi wao kwamba kuna wakati wa kuweza kufunga na kuna wakati ambapo wa kuweza kuzuia, mbona wewe usiweze unazubaa? Na hilo ndio chuma unaoa chuma. Salamu zangu ziwafikie wale wote ambao wanatusikiza upande ule wa Bomet, pale maeneo ya Bumeta, katika bonde la Ufa nchini Kenya. Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Wakati huu basi tunaenda moja kwa moja kupokea mziki katika hatua ya kuweza kutamatisha. Muda wangu umeweza kukimbia, dakika zisalia 10 saa 4 asubuhi. Pote pale ulipo, endelea kutufuatilia. Kuna kitu ambacho ningependa uweze kukifanya, enda pale kwenye Twitter, follow, follow, follow. Inaitwa X siku hizi. Enda pale follow, enda pale kwenye Facebook, follow, subscribe kwenye YouTube, tutembelee kwenye Google pale.